Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza, andika hapo. Lakini pia tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22. Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Sema amen. Mwanzo 30 mstari wa 22. 30 22 na hadi 24. Mungu akamkumbuka Raheli. Mungu akamsikia akamfungua tumbo. Sema akamfungua tumbo. Sema akamfungua tumbo. Kuna watu watafunguliwa matumbo yao leo. Ninasema tena, kuna watu watafunguliwa matumbo yao leo. Aliyemkumbuka Raheli, kuna mtu anakwenda kukumbukwa leo. Aliyemkumbuka Nuhu, kuna mtu anakwenda kukumbukwa leo. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanakwenda kuondolewa aibu leo. Kuna watu wanakwenda kuondolewa aibu leo. Akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine. Hili ndilo kosa la Raheli alilofanya. Usije na wewe ukafanya kosa kama alilolifanya Raheli. Haleluya. Raheli alikuwa amefungwa tumbo, alikuwa hawezi kuzaa, na alikuwa na mume, na alipendwa sana na mume wake Yakobo. Raheli aliomba sana, alitamani sana kuzaa, na mpaka akafika mahali akawachukua vijakazi wake, akamwambia Yakobo, kwa sababu mimi nimefungwa tumbo, hebu chukua kijakazi huyu uende ukazae naye.
Lakini yeye Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote.
Kwa nini Raheli alihitaji kupata mtoto?
Kwa nini Roho Mtakatifu aje kutukumbusha? Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha yale ambayo tunaweza tukasahau, kwa sababu asili ya mtu ameumbwa na kusahau. Haleluya, haleluya. Tabia mojawapo ama sifa mojawapo ya Mungu inayomtofautisha yeye pamoja na sisi ni kutokusahau. Mungu hasahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Tabia mojawapo inayomtofautisha Mungu na wanadamu, Mungu pamoja na wewe, inayotutofautisha na yeye, Mungu hasahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Kusahau ni kupoteza kumbukumbu. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuja kwetu kutukumbusha pale tunapokuwa tumesahau. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu hana kawaida, sio tabia yake kupoteza kumbukumbu. Yeye anakumbuka. Haleluya. Unaweza ukajiuliza, kama Mungu hana kawaida ya kupoteza kumbukumbu, hana kawaida ya kusahau kama sisi wanadamu tunavyosahau, inakuwaje Biblia iandikwe kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu? Maanake Mungu alisahau? Haleluya. Maana yake Mungu alisahau. Mchana wa leo nimekuja kukuambia Mungu hasahau. Haleluya. Haleluya. Muda wetu hautoshi, ningeeleza tafsiri za kusahau, za kukumbuka, lakini nataka nikwambie mchana huu wa leo nimekuletea habari njema ya kwamba Bwana hasahau. Haleluya. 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 Wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, wakiwa kwenye mateso, wakiwa kwenye utumwa, wamekaa muda mrefu, wamekaa miaka mingi kule utumwani Babeli. Walikuwa walisubiri kwa muda mrefu, na walikuwa na neno la unabii, walikuwa na neno la unabii, walikuwa na ahadi ya kwamba mnakwenda utumwani, lakini kuna majira Mungu atawatokea. Haleluya. Miaka iliendelea kwenda, siku ziliendelea kwenda, wana wa Israeli wapo kwenye mateso, wana wa Israeli wapo kwenye utumwa. Yale mateso wakikumbuka neno waliloambiwa kwamba watatolewa utumwani, waliona miaka inaendelea, wakaanza kuwaza, wakaanza kusema Mungu huku tuliko Babeli ametusahau. Anawaambia manabii, wanawaambia manabii, wanawaambia makuhani, wanawaambia viongozi wao, wanasema msituambie chochote enyi manabii, msituambie chochote enyi makuhani. Mungu alisema nitakuja niwatoe tena utumwani, niwatoe kwenye hayo mateso. Mbona hajaja kututoa? Mungu ametusahau, Mungu ametuacha. Haleluya. Kwa kinywa cha nabii Isaya, ukisoma Isaya sura ya 49 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema Mungu anajibu na wajibu wale watu walikuwa utumwani, anamwambia Isaya, nenda kawaambie wale watu walioko Babeli, pamoja kwamba miaka imepita, miaka imeendelea, nenda kawaambie, nimesikia habari zao, nimesikia sauti yao, nimesikia maneno yao, wanasema Mungu ametusahau, Mungu ametuacha. Nenda kawaambie. Haleluya, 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 haleluya. Maneno ambayo Isaya anatumwa kwenda kuambia Wayahudi waliokuwa Babeli ni maneno ambayo Mungu amenituma mchana leo nije kukwambia wewe ambao unahisi kwamba Mungu amekusahau. Haleluya. Anajaribu kulinganisha upendo wa mama kwa mtoto wake anayenyonya. Isaya 49 mstari wa 14 na 15, kama hujaandika hatutasoma. Isaya 49 mstari wa 14 na 15, anawaambia nenda kawaambie ya kwamba mama anyonyeshaye anaweza kumsahau mtoto wake asimhurumie. Mama anayenyonyesha anaweza kumsahau mtoto wa tumbo lake asimhurumie. Anaona kama anajaribu kulinganisha upendo wa mama kwa mtoto wake anayenyonyesha. Kama kuna vitu ambavyo wamama utaona wako makini ni katika kuwalea watoto wao wachanga. Ni tofauti na sisi wanaume. Mwanamke yuko makini sana kumwangalia mtoto wake kila wakati anayenyonya, kila wakati anapoteza usingizi usiku kucha halali, anaangalia mtoto kama ni wakati anahitaji kunyonya ama la, anamgeuza geuza. Ni kwa sababu mama kwa asili ana upendo mkubwa wa kumpenda mtoto wake anayemnyonyesha. Sema amen. Haleluya. Kwa Mungu analinganisha upendo wa mama kwa mtoto anayemnyonyesha. Anasema, je, mama mzazi anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya?
Lakini mimi sifanyi hivyo. Kwa nini anaweza akamsahau mtoto wake? Kwa sababu mwanadamu asili yake ni kusahau, lakini Mungu, haleluya, hana asili ya kusahau, anakumbuka. Haleluya, haleluya. Anasema nenda kawaambie wana wa Israeli wako utumwani, mimi sijawasahau wala sijawaacha. Nimekuja kuletea habari hizi njema mchana wa leo. Wewe ambaye unahisi, unadhani ya kwamba Mungu amekusahau, anawahudumia wengine, anaponya wengine, anawabariki wengine, anawatendea mema wengine. Mimi mbona amenisahau? Mimi mbona ameniacha? Wanashuhudia wengine, mimi hapana, sijaona nikishuhudia. Mungu amenisahau, Mungu ameniacha. Ninazo habari njema mchana wa leo, Mungu hajakusahau. Haleluya, haleluya. Na kama hajakusahau, Jumapili ya leo, haleluya, ni Jumapili ya mtu mmoja anakwenda kukumbukwa leo, aliyemkumbuka Nuhu, aliyemkumbuka Raheli. Ninatangaza mchana leo, yupo binti mmoja yuko hapa, yupo kijana mmoja yuko hapa, yupo mama yuko hapa, yupo baba yuko hapa. Ninatangaza ya kwamba Jumapili ya leo kuna mtu anakwenda kukumbukwa. Jumapili ya leo kuna mtu anakwenda
Habari njema, nasema hizi ni habari njema. Mwanadamu anasahau, lakini Bwana yeye hawezi kusahau. Sadaka ulizozitoa zote anazikumbuka, yote uliyofanya kwa ajili yake anakumbuka, namna ulivyofunga, namna ulivyolia, namna ulivyoomboleza, hata umeacha, anakumbuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Anayesahau ni mtu. Mimi naweza nikakusahau. Haleluya. Mimi ni mtu, naweza nikakusahau, naweza nikakusahau, naweza nikakuacha, lakini Jehova, ninasema habari za Jehova, ni habari za Jehova, yeye hawezi kukusahau. Daudi alisahauliwa na wazazi wake. Wazazi wako wanaweza kusahau Grace. Daudi alisahauliwa. Oscar utasahauliwa. Binti Jehova utasahauliwa. Joyce binti yangu utasahauliwa. Daudi alisahauliwa na wazazi wake, lakini Bwana alipotokea, Samueli nabii wa Bwana alipotokea akasema hatutaketi hapa, kuna mtu amesahauliwa. Hata kama mchungaji amekusahau, wazazi wamekusahau, nasema habari ya Jehova, yeye haleluya, haleluya, hatakusahau, hatakuacha. Barikiwe mama nani, barikiwe tena mama Wema Riporo Ramasaka. Nasema ni mwanadamu anayeweza kukusahau. Kuna mtu amesahauliwa hapa, kuna mtu amekusahau, kuna mtu ulimtendea mema amekusahau, hata umeingia na uchungu naye unasema kuna mtu nilimtendea mema ambao amenisahau. Nasema ni yeye amekusahau, huyo aliyekusahau. Haleluya. Huyo, kuna watu wamesahauliwa na watoto wao. Huyo aliyekusahau leo, kuna tukio Mungu anakwenda kulitengeneza, atakwenda kukumbuka. Mungu anapotaka, haleluya, anapotaka kubariki kupitia kwa mtu fulani, na maana amekusudia, atatengeneza tukio lolote litakalosababisha yule mtu, hata kama alijifanyisha kusahau au alisahaulishwa na adui, atakukumbuka tu. Mungu asipokukumbuka huyo mtu hawezi kukukumbuka. Haleluya, haleluya. Najifunza kwenye maisha ya Yusufu. Yusufu alikwenda gerezani bila hatia. Alipokwenda kule gerezani, tunafahamu habari zake, akakutana na watumishi wawili walikuwa wanafanya kazi kwa Farao. Wale watu, Mungu, Yusufu akiwa gerezani, hakuna mtu aliyekuwa anamkumbuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zake waliokuwa kule, kaka zake walikwisha kumsahau, maana walijua Yusufu ameshakufa, ameuzwa kupelekwa mbali. Anafika kwa Potifa, akapelekwa gerezani. Alipopelekwa gerezani, aliendelea kusahauliwa na watu. Potifa alimsahau, Farao alimsahau. Mungu, Yusufu akiwa gerezani, Mungu akamkumbuka. Haleluya, haleluya. Kukumbuka ni kuchukua hatua ya kumsaidia mtu. Tafsiri ya pili, alichofanya, alileta ndoto kwa wale watumishi wawili wa Farao. Mmoja alikuwa anaoka mikate
Na mmoja alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme pale ikulu. Wakaota ndoto. Zile ndoto ziliwafadhaisha sana wale watu. Akaona Yusufu, mbona leo walivyoamka sio kama nilivyowazoea. Akawauliza, mmefadhaishwa na nini? Yule wa kwanza aliota ndoto, wa kwanza ambaye alikuwa ni mnyweshaji, anamnywesha mfalme pale ikulu, kapelekwa gerezani. Akamhadithia Yusufu kilichomfadhaisha, kwamba mimi bwana, kilichonifadhaisha ni ndoto. Akamwambia, ni ndoto gani? Umeota ndoto gani? Akamsimulia ndoto aliyokuwa ameiota. Yusufu aliposimuliwa ile ndoto, akatoa tafsiri yake. Haleluya. Akatoa tafsiri yake, akasema, ndoto hii uliyoiota wewe mfungwa hapa, na baada ya siku chache utatoka hapa, utarudi katika kazi yako ile ile pale kwa Farao. Biblia inasema yule mwingine alipoona ile ndoto Yusufu katafsiri vizuri na imekuwa nzuri, naye akamhadithia akasema, na mimi nimeota hivi. Yusufu akamwambia, tafsiri ya hiyo ndoto, wewe utakuja uchukuliwe na utakwenda kuuawa. Alipomaliza kutoa ile tafsiri ya pili, akamwambia yule mtu ambaye alimtabiria, alimtafsiria kwamba atarudi kufanya kazi pale kwa Farao, akamwambia, utakapoondoka hapa unikumbuke. Haleluya. Utakaporudi kwa Farao ukanikumbuke, ukanitaje jina langu, maana mimi nimefungwa bila hatia yoyote wala sikukosa. Mtu huwa anasahau anapokuwa amefanikiwa. Haleluya. Haleluya. Wanadamu mara nyingi kipindi cha hatari cha kusahau ama kumsahau mtu aliyekusaidia ama kumsahau Mungu ni wakati ambao tumefanikiwa. Mtu akiwa amefanikiwa ni mwepesi kusahau. Yule ndugu alipofanikiwa, ametoka gerezani, amekwenda kwa Farao kufanya kazi ile ile, Biblia inasema akamsahau Yusufu, hakukumbuka. Akafanya kazi pale mwaka wa kwanza, akafanya kazi mwaka wa pili. Yule mtu hajakumbuka Yusufu tena. Ukifanikiwa, haleluya, ukifanikiwa hapo ulipofika wewe, kuna mtu amekufikisha hapo. Ukija kufanikiwa, usije ukamsahau mtu aliyekufikisha hapo. Haleluya, haleluya. Hujafika hapo eti kwa sababu ni muujiza tu umetokea. Mungu anapotaka kumsaidia mtu, anainua mtu. Kwa hiyo usiseme ni maombi yangu, ni sadaka zangu. Mungu akiwaondoa watu kwako, akiwaondoa watu kwako, alafu endelea kuomba, asipowaleta watu huwezi kufanikiwa. Unapofanikiwa, kumbuka waliosababisha wewe ufanikiwe. Uko hapo ulipo, umesoma, una kazi, una biashara, hapo ulipo kuna watu walitaabika wakakusaidia mpaka leo una sehemu ulionayo leo. Unawakumbuka? Kumbuka hapo ulipofika mpaka umefika hatua hii, kuna watu walitoa ada wewe ukasoma.
Nisingefika hapa nilipo. Unakumbuka? Mimi alinisaidiaga mtu mmoja. Nakumbuka wengi walionisaidia, wengi walionisaidia, nakumbuka. Alisaidia mtu mmoja mimi nisiyemfahamu. Nilikuwa simjui, nilikwenda kwenye ofisi, ninahitaji msaada, sina mtu ninayemfahamu pale. Yule dada niliyemkuta pale ndiye Mungu aliyemtumia akasimama pamoja na mimi mpaka nikapata nilichokuwa ninakihitaji. Nilitambua ya kwamba kama Mungu asingemtumia yule dada, labda angemtumia mwingine, lakini aliamua kumtumia huyu. Nilipofanikiwa, nilipopata jambo langu, nikaanza kumpigia simu, nikamtumia na pesa, nikamwambia hii ni shukrani yangu, pokea hiyo, kanywe maji na watoto wako. Niliendelea kufanya hivyo mpaka akaniambia usifanye hivyo tena, inatosha, inatosha. Kwa nini? Nilikumbuka aliyenisaidia. Kuna watu tukifanikiwa hatukumbuki waliotusaidia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hatukumbuki watu ambao kama kina Valentina tumefanya sherehe, watu wametoa sadaka. Itashangaza kina Valentina na Baraka, mnakwenda kuwasahau watu ambao walijitoa kwa ajili ya ndoa mlioifunga. Itashangaza. Usimsahau mtu aliyekusaidia. Kama mtu anaweza akakaa akahangaika mpaka jioni Jumapili, mimi sihusiki. Naona watu wapo, nauliza hapo wameondoka, naambiwa kamati bado wapo, wanasubiri kikao. Watu hao haipaswi kuwapuuza. Akina Valentina pamoja na wengine ambao tulifunga ndoa hapa kanisani, kuna watu walitusaidia, tusiwasahau. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wamesahau wazazi wao. Tuko hapa mjini hatuwakumbuki wazazi wetu, hatuwakumbuki watu waliokusaidia, watu waliokuombea, huwakumbuki. Yule jamaa akamsahau Yusufu. Inawezekana hata wewe kuna mtu ulimsaidia amesahau kumsaidia. Huko hapa ana kazi nzuri, ana maisha mazuri, kwa sababu wewe ulimsaidia, wala hakukumbuki. Huyo hakumbuki kwa sababu Mungu hajataka kumkumbusha. Mchana huu wa leo anakwenda kukumbushwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yule jamaa miaka miwili ilipopita, Yusufu akiwa amesahaulika, Farao, Mungu akaleta ndoto kwa Farao. Anatengeneza tukio la pili. Farao akaota ndoto iliyomfadhaisha. Akaita waganga, akaita wenye hekima, akaita watu wengi waje mtafsirie ile ndoto aliyoiota. Hakuna aliyeweza kutafsiri ile ndoto. Bahati nzuri ya jamaa mnyweshaji yuko pale ukulu. Ndipo, haleluya, Biblia inasema ndipo yule jamaa akasema, akamwambia Farao, nakumbuka makosa niliyoyafanya. Makosa gani? Anasema tulipokuwa gerezani, mimi na yule jamaa aliyenyongwa tuliota ndoto. Kuna jamaa yuko pale gerezani, vile alivyotutafsiria ikawa hivyo hivyo, yule akanyongwa, mimi nikarudishwa kwenye kazi yangu hapa. Farao aliposikia hivyo, Yusufu hana habari, amevaa mavazi yake ya kifungwa. Farao akasema, nenda mukamwite Yusufu toka gerezani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yusufu aliambiwa unaitwa. Biblia inasema Akanyoa, akapelekwa saluni, akanyoa nywele zake, akavua mavazi yake ya gereza, akapewa mavazi mengine. Haleluya, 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 haleluya! Akavua yale mavazi yake ya gereza. Kuna watu kinachotusumbua ni aina ya mavazi katika ulimwengu wa roho tuliyovalishwa, ndiyo inayotutesa. Natangaza tena mchana wa leo, haleluya, haleluya! Vazi lolote ulilovalishwa, vazi la huzuni, vazi la mateso, lolote ulilovalishwa, natangaza mchana leo liondoke saa hii ninapozungumza. Vazi la mateso, vazi la huzuni, vazi la kuachwa, vazi la laana, ninatangaza mchana leo, kila vazi ulilovalishwa liondoke sasa. Vazi la umaskini, vazi la mikosi, vazi la kutokupata kazi, vazi la laana, mchana wa leo liliondoka kwa Yusufu, liondoke mchana wa leo. Bwana kuvishe vazi la heshima, Bwana kuvishe vazi la sifa, Bwana kuvishe vazi la utajiri, Bwana kuvishe vazi la kuolewa, Bwana kuvishe vazi la utajiri. Pokea vazi jipya, pokea vazi jipya, pokea vazi jipya, pokea vazi la heshima. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Yusufu akavuliwa mavazi yake yote, akavaa mavazi mapya, akaenda mpaka kwa Farao. Farao, haleluya. Kwa Yusufu, unaweza ukawa upo gerezani, una kipawa chako, una huduma yako, una kitu unacho, lakini bado upo gerezani. Hicho ambacho Mungu amekupa kipo ndani mwako, umefungwa nacho hicho hicho, haleluya. Wanakikataa leo, nasema majira ya kukumbukwa yakifika, watakitafuta. Ninatangaza, inawezekana leo bado hujatafutwa. Kuna watu wanakupita, wanakutema mate, hawajajua ulichokibeba, hicho ambacho umekibeba. Oh, utatafutwa, utatafutwa, watakujia, watakuja kwako, waliokudharau watakutafuta. Ubarikiwe mama, ubarikiwe. Nasema utatafutwa. Aliyetafutwa akiwa gerezani amechoka, amekata tamaa, na wewe kuna kitu nacho bado hakijaonekana. Ninatangaza kitaonekana. Waliokudharau, waliokuacha watakuja kwako, watapiga magoti kwako, watasema tumekuja, tumekuja. Bali kwa Mwenyezi wa Mungu, Bwana kafanye. Natangaza una kitu cha thamani, mama Ariela, una kitu umekibeba, unacho bado hakijajulikana. Upo kwenye hali hiyo, upo kwenye mateso, upo kwenye gereza, watakuja. Nasema watakuja. Kuna habari zinahuzunisha, nasema kuna habari zinahuzunisha. Unakataliwa, usio na kitu, watu wanakukataa. Nasema hawajaelewa, nasema oh, hawajaelewa, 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 hawajaelewa. Mimi nasema watu wangejua nilicho nacho, na wewe watu wangejua hicho ulicho nacho, Mama Judi, watu wangejua usinge wasingekukataa. Nasema wasingekukataa Isaya, hawajajua ulichokibeba, hawajajua. Wangejua Isaya wasingekukataa. Una kitu umekibeba, majira hayajafika. Natangaza mchana leo, kuna mtu anakwenda kukumbukwa. Natangaza mchana wa leo, mchana leo, mimi nikawashangaa. Kuna watu niliwashangaa, nilimwambia ngoja nikupe ushuhuda huu kidogo. Mimi kuna grupu niliingizwaga nilijikuta tu nimeingizwa kwenye grupu moja. Haleluya. Waliniingiza kwenye ile grupu, mimi sikutaka kuingia, waliniingiza ila wana masharti yao. Kuna ada, kuna nini unatakiwa ufanye.
Mimi nikasema hata kama wengine wanafanya, mimi sisikii kuingia katika ile kundi. Kwa hiyo nikawa nafuatilia taarifa za huko, napata taarifa. Akatokea mtu mmoja kwenye ile kundi akasema wale wote ambao hawachangii sio wanachama tuwaondoe katika ile kundi. Rafiki yangu mmoja akanitumia kabla mimi sijaona, akaniambia ona hichi kitu wanataka kuondoa eti kwa sababu wewe huchangii. Yeye alijua, alisema wakikuondoa watakuwa wamefanya makosa makubwa. Baada ya siku mbili tatu nikaona fulani amekuondoa kwenye kundi. Nikasema wamemuondoa Mungu kwenye hili kundi. Haleluya, haleluya. Hawajui nilichokibeba kwa ajili yao, hawajajua. Laiti kama wangejua kuna kitu
Ambacho nimekibeba kwa ajili yao, wasingethubutu kuliondoa jina langu, hata kama sijachangia, hata kama sijavaa, wasingeondoa jina langu. Nimebeba kitu cha thamani ambacho najua ninaelewa.
ambacho nimekibeba kwa ajili yao, wasingethubutu kuliondoa jina langu, hata kama sijachangia, hata kama sijavaa, wasingeondoa jina langu.
Nikasema watu hawa watanitafuta, nasema watanitafuta, hawajajua
Nimebeba kitu cha thamani ambacho najua ninaelewa. Nikasema watu
hawajajua. Haleluya!
hawa watanitafuta, nasema watanitafuta, hawajajua nilichokibeba, hawajajua.
Kama ambavyo watu hawajajua ulichokibeba, hawajaelewa. Bibi yangu Mama Ruth,
Haleluya! Kama ambavyo watu hawajajua ulichokibeba, hawajaelewa.
wakati wakijua
Bibi yangu Mama Lulu iko umeshika tama, hawajajua ulichokibeba, lakini wakijua, wakati wakijua
aliyetafuta, aliyepata gerezani, haleluya, aliyepata gerezani, haleluya, aliyepata gerezani pamoja na kipawa chake, kipawa hicho, neema hiyo ulicho nacho, hicho ndicho kitafanya watu wakutafute.
watatafuta. Aliyetafuta, aliyepata gerezani, haleluya, aliyepata gerezani, haleluya, aliyepata gerezani pamoja na kipawa chake, kipawa hicho, neema hiyo ulicho nacho, hicho ndicho kitafanya watu wakutafute.
Sema sema amen, sema amen. Wala usigombane na mtu anayekuona ufai leo, usigombane naye, mwache.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Anayekuona wewe huna kitu, ona nini wewe?
Wala usigombane na mtu anayekuona ufai leo, usigombane naye, mwache.
Usiogope nani, utalipa nini? Usigombane na mtu. Haleluya, haleluya. Kama Yesu walimdharau, walimkataa, walisema hafai, ni kama jiwe la pembeni ambalo lilifaa kuwekwa kwenye kona, wakalitupa huko.
Anayekuona wewe huna kitu, ona nini wewe? Wewe si ovyo tu na nini, utanipa nini? Usigombane naye. Haleluya, haleluya. Kama Yesu walimdharau, walimkataa, walisema hafai, ni kama jiwe la pembeni ambalo lilifaa kuwekwa kwenye kona, wakalitupa huko.
Yesu alimkataa, walisema hafai. Majira yalipofika, haleluya, wakasema yule tamtafuteni, tamleteni.
Yesu alimkataa, walisema hafai.
Leo hii kanisa linasimama kwa ajili ya Yesu aliyekataliwa.
Majira yalipofika, haleluya, wakasema yule kamtafuteni, kamleteni.
Naongea na mtu ambaye bila shaka kwenye familia unaonekana ufai, kwenye ukoo unaonekana ufai, kwenye jamii yako unaonekana ufai, kazini kwako unaonekana ufai.
Leo hii kanisa linasimama kwa ajili ya Yesu aliyekataliwa. Naongea na mtu ambaye bila shaka ni kwenye familia unaonekana ufai, kwenye ukoo unaonekana ufai, kwenye jamii yako unaonekana ufai, kazini kwako wanakuona ufai.
Wewe ni jiwe kuu la pembeni. Haleluya, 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 haleluya.
Wewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kitabu cha Zekaria, Biblia inasema kama kitabu cha Zekaria Mama Mika kinasema Wayahudi waliomkataa Yesu baadaye watasema, watalia, watasema tuliyemkataa kumbe ndiye, tungejua tusingemuua, tungejua tusingemkataa.
Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Zekaria, Biblia inasema kama kitabu cha Zekaria Mamika kinasema Wayahudi waliomkataa Yesu baadaye watasema, watalia, watasema tuliyemkataa kumbe ndiye, tungejua tusingemuua, tungejua tusingemkataa.
Walimkataa Yesu, baadaye watasema huyu tuliyemuua ndiye alikuwa. Watu wanawaza kukuua, watu wanawaza kufanyia mambo mabaya, hawajajua kwamba wewe natangaza
Walimkataa Yesu, baadaye watasema huyu tuliyemuua ndiye alikuwa Masihi. Watu wanawaza kukuua, watu wanawaza kukufanyia mambo mabaya, hawajajua kwamba wewe ndiye.
wewe ndiye, haleluya, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi wa familia yako, wewe ndiye mkombozi mtaani kwako, wewe ndiye mkombozi kwenye jamii yako, wewe ndiye mkombozi kwa mali zako, kwa ulicho nacho utawakomboa hao ndugu zako, hiyo jamii yako, wewe
Natangaza wewe ndiye, wewe ndiye. Haleluya, wewe ndiye, wewe ndiye mkombozi, wewe ndiye mkombozi wa familia yako, wewe ndiye mkombozi mtaani kwako, wewe ndiye mkombozi kwenye jamii yako, wewe
Kumbuka Ibrahimu mchana wa leo aliyemkumbuka Lutu anakwenda kukumbuka.
Na tutamuita hapa, tutamuita hapa, tutamuita hapa. Yeye atapita.
Inua mikono yako juu, tuabudu, tumwabudu Roho Mtakatifu, na tutamuita hapa, tutamuita hapa, tutamuita hapa.
Mimi nimekusahau, yeye hatakusahau, yeye hatakusahau. Unasema nimeachwa, yeye yuko hapa, atathibitisha mchana wa leo ya kwamba hajakuacha.
Yeye atapita. Mimi nimekusahau, yeye hatakusahau, yeye hatakusahau. Unasema nimeachwa, yeye yuko hapa, atathibitisha mchana wa leo ya kwamba hajakuacha. Karibu.
Yesu atakapohuru moyo.
Hakuna gumu la Bwana.
Utamwambia Bwana alipo yote yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Hakuna gumu la kumshinda.
Uliyemtendea wema amenisahau, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
Wewe ambaye unasema kuna mtu amenisahau, kuna mtu alipaswa nikumbuke, niliyemtendea wema amenisahau.
Unasema kuna mtu alipaswa nikumbuke, amenisahau.
Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
Niliwahi kumsaidia, niliwahi kukaa naye, niliwahi kumtendea wema, alisema atanisaidia, amenisahau.
Unasema kuna mtu alipaswa nikumbuke, amenisahau.
Ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu.
Niliwahi kumsaidia, niliwahi kukaa naye, niliwahi kumtendea wema, alisema atanisaidia, amenisahau.
Waliokusahau, kuna tukio ambalo linakwenda kutengenezwa, utakumbukwa, utakumbukwa, utakumbukwa.
Ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu. Waliokusahau, kuna tukio ambalo linakwenda kutengenezwa, utakumbukwa, utakumbukwa, utakumbukwa.
Weka mikono juu yao, atakumbuka ahadi yako uliyomsaidia, atakukumbuke kwenye ile ofisi, utakumbukwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mkono hapo, weka mikono juu yao, weka atakumbuka ahadi yake uliyemsaidia, akakukumbuke kwenye ile ofisi, ukakumbukwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aliyekusahau atakukumbuke, aliyekusahau atakukumbuke kwa jina la Yesu, atakukumbuke. Bwana atakukumbuke, Bwana atakukumbuke kwa jina la Yesu.
Aliyekusahau akakukumbuke, aliyekusahau akakukumbuke kwa jina la Yesu, akakukumbuke.
Yuko mtu aliyekusahau, ninatangaza aliyekusahau, ulimtendea wema, alikuahidi kusaidia, amesahau.
Bwana akamkumbushe, Bwana akamkumbushe kwa jina la Yesu. Yuko mtu aliyekusahau, ninatangaza aliyekusahau, ulimtendea wema, alikuahidi kusaidia, amesahau, Bwana akamkumbushe
Bwana akamkumbushe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, mtu huyu mtumishi wako, kuna mtu amemsahau, alipewa ahadi, amesahaulika.
kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu alimsaidia, amemsahau.
Bwana, mtu huyu mtumishi wako, kuna mtu amemsahau, alipewa ahadi, amesahaulika.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana akafanya tukio litakalofanya mtumishi wako, mtoto wako akumbukwe.
Kuna mtu alimsaidia, amemsahau. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana ukafanya tukio litakalofanya mtumishi wako, mtoto wako akumbukwe.
Kwa jina la Yesu Kristo, uende ukakumbukwe katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, kila aliyekusahau, uliyemtegemea, uliyemtegemea amekusahau.
Kwa jina la Yesu Kristo, uende ukakumbukwe katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, kila aliyekusahau,
Kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana ukafanya tukio, ukafanya tukio litakalosababisha mama huyu akumbukwe na yule mtu kwa jina
uliyemtegemea amekusahau. Kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana ukafanya tukio, ukafanya tukio litakayosababisha mama huyu akumbukwe na yule mtu.
litakalofanya mama huyu akakumbukwe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninatangaza aliyekusahau, aliyekusahau, Bwana atengeneze tukio, atengeneze tukio litakalokumbusha ya kwamba ulimwahidi, alikuahidi kwa jina la Yesu, ulimtendea wema, aliyekuahidi amekusahau.
Kwa jina la Yesu, ukafanya tukio litakalofanya mama huyu akakumbukwe katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ninatangaza aliyekusahau, aliyekusahau, Bwana atengeneze tukio, atengeneze tukio litakalomkumbusha ya kwamba ulimwahidi, alikuahidi.
Kama ni kazini, mahali popote amesahau.
Kwa jina la Yesu ulimtendea wema, aliyekuahidi amekusahau.
Kwa jina la Yesu atakumbukwe, atakukumbuka.
Kama ni kazini, mahali popote amesahau, kwa jina la Yesu
Mfalme Ahasuero alipoteza usingizi, hata Bwana akamkumbuka Mordekai. Nami ninatangaza leo, aliyekusahau akapatwa na tukio ambalo litamfanya akukumbuke kwa jina la Yesu.
atakumbuka, atakukumbuke. Mfalme Ahasuero alipoteza usingizi, hata Bwana akamkumbuka Mordekai. Nami ninatangaza leo, aliyekusahau akapatwa na tukio ambalo litamfanya akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo.
Ikawa hivyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza aliyekusahau amesahau wema wako, amesahau ahadi yake, ahadi yake kwako.
Ikawa hivyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza aliyekusahau amesahau wema wako, amesahau ahadi yake, ahadi yake kwako.
Ninatangaza, ninatangaza atakumbukwe, tukio likatokee, tukio likatokee litakalomfanya akukumbuke, akutafute katika jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza, ninatangaza akakumbushwe, tukio likatokee, tukio likatokee litakalomfanya akukumbuke, akutafute katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Katika jina la Yesu ninatangaza kila aliyekusahau, aliyekusahau
Amen. Katika jina la Yesu ninatangaza kila aliyekusahau, aliyekusahau
atakumbushwa na Bwana kwa jina la Yesu. Aliyekusahau atakukumbuke katika jina la Yesu. Aliyekusahau amesahau wema wako, atakukumbuke katika jina la Yesu.
akakumbushwa na Bwana kwa jina la Yesu. Aliyekusahau akaukumbuke katika jina la Yesu.
Ninatangaza aliyesahau wema wako, aliyekuahidi amesahau, atakukumbuke katika jina la Yesu.
Aliyekusahau amesahau wema wako, akakukumbuke katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza aliyesahau wema wako, aliyekuahidi amesahau, akakukumbuke katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, kila aliyekusahau atakukumbuke, Bwana akamkumbushe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, Kusahau akakukumbuke, Bwana akamkumbushe kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la
Amen. Katika jina la Yesu, kila aliyekusahau alikuahidi, ulitenda wema kwake, amesahau ahadi, amesahau wema wako, kwa jina la Yesu Bwana akamkumbushe. Tukio litafanyike litakalofanya akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu, tukio lililofanyika kwa ajili ya Yusufu hata akakumbukwa, nami ninatangaza mchana leo kwako, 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 aliyekusahau akakukumbuke kwa jina la Yesu Kristo, ukakumbukwe katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ramasaka ripotoka ramasaka, usingekuwa hivi, usingekuwa hivi. Kuna mtu amekusahau, kuna mtu amesahau ahadi yake kwako, kuna mtu amesahau wema wako, kuna mtu amesahau mahusiano yako na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo ukakumbuke, usingefanyika kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu akakukumbuke. Katika jina la Yesu Kristo ukakumbukwe na kutoka hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo.
Biblia inasema Bwana akamkumbuka Raheli. Naomba niombe na wanawake ambao wana matatizo ya matumbo.
Amen.
Wewe mwanamke ambaye una tatizo lako kwenye tumbo, siku zako zinabadilika tumboni, njoo hapa mbele.
Biblia inasema Bwana akamkumbuka Raheli. Naomba niombe na wanawake ambao wana matatizo ya matumbo.
Unauvimba tumboni, njoo hapa mbele.
Wewe mwanamke ambaye tatizo lako kwenye tumbo, siku zako zinabadilika tumboni, njoo hapa mbele.
Bwana atakakukumbuke mchana huu wa leo. Wainjilisti, wazee kanisa, tuweke mikono juu ya watu hao. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, ni wewe uliyemkumbuka Raheli.
Unavimba tumboni, njoo hapa mbele. Bwana atakakukumbuke mchana huu wa leo. Wainjilisti, wazee wa kanisa, tuweke mikono juu ya watu hao.
Wanawake hawa, mabinti hawa wana matatizo kwenye matumbo yao, wana matatizo kwenye matumbo yao.
Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, ni wewe uliyemkumbuka Raheli. Wanawake hawa, mabinti hawa wana matatizo kwenye matumbo yao, wana matatizo kwenye matumbo yao, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, aliyemkumbuka Raheli akuondolee maumivu haya, tatizo la tumbo liondoke kwako.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, aliyemkumbuka Raheli akuondolee maumivu haya, tatizo la tumbo liondoke kwako. Wewe mamlaka giza, wewe mamlaka giza, achia tumbo, achia, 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 achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo.
Ewe mamlaka ya giza, ewe mamlaka ya giza, achia tumbo, achia tumbo, achia, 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 achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo.
Ni saa ya kukumbukwa, ni saa ya kukumbukwa, ni saa ya kukumbukwa. Binti anakumbukwa, tunaachia vifungo, tunaachia tunaachia vifungo, tunaachia
Ni saa ya kukumbukwa, ni saa ya kukumbukwa, ni saa ya kukumbukwa. Binti anakumbukwa, kila vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia
kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na maumivu yako tena katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na maumivu yako tena katika jina la Yesu Kristo.
Kuna adui hapa, kuna adui hapa, kuna adui tumbo, kuna giza liko hapa, kuna giza liko hapa, kuna giza liko hapa.
Amen. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui, wewe, kuna adui hapa, kuna adui hapa, kuna adui hapa amekaa kwenye tumbo, kuna giza liko hapa, kuna giza liko hapa, kuna giza liko hapa.
Ewe giza, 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 achia, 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 achia.
Ewe giza, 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 ewe giza. Achia, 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 achia.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Funguka, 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 funguka.
Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa.
Kuna jini yuko hapa, kuna jini yuko hapa, kuna mahaba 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 yuko hapa, kuna jini mahaba, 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 kuna jini mahaba.
Fyatuka, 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 fyatuka. Kuna jini yuko hapa, kuna jini yuko hapa, kuna mahaba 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 yuko hapa, kuna jini mahaba, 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 kuna jini
Aje, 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 aje.
Ana chini hapa, amemfunga mwanamke huyu, amemfunga, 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 anaachia, nakata vifungo, nakata, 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 nakata.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, rusha nyumba yako tena, rusha nyumba yako tena, rusha nyumba yako tena, rusha nyumba yako tena. Haya, lipuka, fyatuka, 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 fyatuka. Aga, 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 aga. Chukua, chukua, beba, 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 beba. Haya, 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 haya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakupiga, ninakupiga, ninakupiga. Ufunguliwe, ufunguliwe, tumbo lako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Tangu sasa amefunguliwa, amefunguliwa, amewekwa huru.
Mabinti mkono hapa. Mabinti tena. Mungu aliyemkumbuka Raheli Ramasaka. Aliyemkumbuka Hana, aliyemkumbuka Raheli, aliyemkumbuka Raheli. Sasa ukumbukwe, sasa ukumbukwe, sasa ukumbukwe. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe vifungo, ewe pepo,
Chini, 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 itika, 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 itika. Tunafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo, nafungua tumbo. Bwana namkumbuka, Bwana namkumbuka, Bwana mkumbuka, Bwana mkumbuka. Maumivu ya tumbo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, tangu sasa vifungo vimeachia, tatizo limeondoka kwa jina la Yesu. Ni siku yako ya kukumbukwa, ni siku yako ya kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mabinti mje hapa.
Amen.
Mabinti, binti ambaye sio mwanafunzi, ni mabinti anakwenda kupata mume, anakwenda kuchumbiwa mwezi huu, kama ni mume, kama ni wawili, mwezi huu
Naomba niombe, niombe na mabinti, mabinti kuja hapa. Mabinti, binti ambaye sio mwanafunzi, ni mabinti anakwenda kupata mume, anakwenda kuchumbiwa mwezi huu. Kama ni mmoja, kama ni wawili, mwezi huu Ramasaka upo vifungo vya kutokuolewa, laana za kutokuolewa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza. Weka mikono hapo na Mungu jinsi, weka mikono hapa, weka mikono hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza miujiza. Jambo la baraka likatokea kuanzia sasa. Bwana amekukumbuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaondoa laana. Ninaondoa laana. Ninaondoa laana. Navunja laana. Navunja laana. Navunja laana. Navunja laana. Navunja laana. Giza liondoke. Giza liondoke. Giza liondoke. Giza liondoke. Giza liondoke. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Katika jina la Yesu, jambo la baraka linakwenda kutokea sasa, tangu sasa, tangu sasa, katika jina la Yesu, na kutoa kwenye maroho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza kufunguliwa, ninaondosha laana, kila roho, kila giza, kila giza maisha yako liondoke.
Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke,
Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke, Bwana kukumbuke. Kila roho zilizokufunga zikuachie sasa, zikuachie sasa, zikuachie sasa, uende ukaangaze katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie makofi Yesu. Simama, inua mikono yako juu.
Amen. Pigie makofi Yesu. Simama, inua mikono yako juu.
Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu, akatuma upepo, akavumisha upepo, upepo ukavuma, ukayaondoa yale maji yote yaliyokuwa yamegharikisha ile safina.
Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu, akatuma upepo, akavumisha upepo, upepo ukavuma, ukayaondoa yale maji yote yaliyokuwa yamegharikisha ile safina.
Upepo ni alama ya Roho Mtakatifu. Mchana huu wa leo ninavumisha upepo wa Roho Mtakatifu,
Upepo ni alama ya Roho Mtakatifu.
upepo wa Roho Mtakatifu ninauvumisha, navumisha upepo wa Roho Mtakatifu ukaondoa kila dhoruba,
Mchana huu wa leo ninavumisha upepo wa Roho Mtakatifu, upepo wa Roho Mtakatifu ninauvumisha, navumisha upepo wa Roho Mtakatifu ukaondoa kila dhoruba,
ukaondoa kila dhoruba waliozika, waliokuzamisha upepo
ukaondoa kila dhoruba,
wa mashaka,
waliozika, waliokuzamisha, upepo
upepo, upepo uondoa magonjwa, upepo, upepo uvume, uondoe kansa, upepo unavuma, ewe uliyefungwa, uliyefungwa, ewe pepo uliyoko hapa, ewe pepo uliyoko pale, ninatuma upepo wa Roho Mtakatifu, pepo uliokaa kwenye tumbo, pepo uliokaa kwenye kifua, pepo uliokaa kwenye ndoa, pepo uliokaa kwenye miguu, pepo uliokaa kwenye biashara, pepo uliokaa kwa jina la Yesu, kwenye nyumba hii, navumisha upepo, navumisha upepo kwa jina la Yesu.
wa masaka, upepo, upepo, upepo uondoa magonjwa, upepo, upepo uvume, uondoe kansa, upepo unavuma, ewe uliyefungwa, ewe uliyefungwa, ewe pepo ulioko hapa, ewe pepo ulioko pale, ninatuma upepo wa Roho Mtakatifu, pepo uliokaa kwenye tumbo, pepo uliokaa kwenye kifua, pepo uliokaa kwenye ndoa, pepo uliokaa kwenye miguu, pepo uliokaa kwenye biashara, pepo uliokaa kwa jina la Yesu kwenye nyumba ile, navumisha upepo, navumisha upepo kwa jina la Yesu.
Watu hawa wanakumbukwa, watu hawa wanakumbukwa. Upepo unavuma, unaondoa umaskini, upepo unavuma, unaondoa magonjwa, upepo unavuma.
Watu hawa wanakumbukwa, watu hawa wanakumbukwa.
Kila changamoto kwa jina la Yesu ziondoke.
Upepo unavuma, unaondoa maskini, upepo unavuma, unaondoa magonjwa, upepo unavuma kila changamoto kwa jina la Yesu zinaondoka.
Upepo unaondoa vizuizi, kila kizuizi ambacho kimesimama mbele yako kimekugarikisha, natangaza kwa upepo wa Roho Mtakatifu, kila kizuizi kiondoke, kizuizi kiondoke, kizuizi kiondoke, maneno ya watu yaondoke.
Upepo unaondoa kizuizi, kila kizuizi ambacho kimesimama mbele yako kimekugarikisha, natangaza kwa upepo wa Roho Mtakatifu, kila kizuizi kiondoke, kizuizi kiondoke, kizuizi kiondoke, ni maneno ya watu yaondoke.
Kuna mtu ambaye amesimama mbele yako kama kizuizi, upepo ukadondoshe, upepo ukadondoshe kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu ambaye amesimama mbele yako kama kizuizi, upepo ukadondoshe, upepo ukadondoshe kwa jina la Yesu Kristo.
Natangaza neema, natangaza neema kama vile Nuhu alivyopata neema, nami natangaza neema, natangaza kibali,
Natangaza Neema, nami natangaza neema, natangaza kibali kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Piga Yesu makofi. Piga makofi mengine kwa Yesu. Amen. Na hiyo ipo katika jina la Yesu. Unaweza ukaketi, tuombe kwa ajili ya watoto wanafunzi, njoo hapa.
Amen. Piga Yesu makofi, piga makofi mengine kwa Yesu. Amen. Na hiyo iko katika jina la Yesu. Unaweza ukaketi, tuombe kwa ajili ya watoto wanafunzi, njoo hapa.